Taifa la Uingereza ndilo la kwanza ulimwenguni kuidhinisha utumizi wa chanjo ya korona. Miongoni mwa raia wake wataanza kufanyiwa majaribio. Kwa mujibu wa madaktari wa Uingereza, chanjo hiyo imefanikiwa kwa asilimia 95. Kwa sasa chanjo hiyo itatolewa tu kwa wazee pamoja na wale ambao wako katika makundi yenye hatari zaidi ya kuambukizwa maradhi ya korona, kama anavyoripoti sasa Helen Aura.
Kuidhinishwa kwa chanjo ya Pfizer Uingereza kunatoa tumaini kimataifa kuwa huenda janga la korona likadhibitiwa karibuni, haswa baada ya madaktari Uingereza kusema chanjo hiyo imefanikiwa kwa asilimia 95 kumlinda aliyechanjwa dhidi ya maambukizi. Wazee walio na maradhi sugu na wengine walio katika hatari zaidi ya kuambukizwa COVID-19 watakuwa wa kwanza kupata chanjo hiyo.
The safety of the public will always come first. And I emphasize again that this recommendation has only been given by the MHRA following the most rigorous scientific assessment of every piece of data.
Ili kufanya kazi ipasavyo, chanjo hiyo inastahili kuhifadhiwa katika sehemu yenye kiwango cha nyuzi joto 70 na kusafirishwa katika makasha maalum yenye barafu. Chanjo hiyo inastahili kuwekwa kwenye jokofu kwa siku 5 pekee pindi inapoanza kutumika. Kenya bado inaendelea na utafiti kuhusu chanjo ya korona kupitia shirika la Kemri Wellcome Trust ambalo limeungana na vyuo vya Oxford na AstraZeneca Uingereza.
The Moderna vaccine can still be distributed at minus 20 or so. This ChAdOx vaccine has an advantage in that it can be distributed under the normal supply chain conditions that we use for our vaccines here.
Serikali ya Kenya imesema itabuni kamati maalum kutathmini chanjo itakayofaa kwa raia humu nchini.
Other potential vaccine will be analyzed for the three characteristics, that is, safety of the vaccine, its immunogenicity or the ability of the vaccine to trigger an immune response, and of course its efficacy.
Haya yanajiri huku visa 961 vipya vya maambukizi vya COVID-19 vikiripotiwa nchini leo. Sasa jumla ya maambukizi nchini ni 85,130. Watu 10 wamefariki leo kufikisha 1484 jumla ya waliopoteza maisha yao kwa korona nchini. Helen Aura, NTV.